Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amir Muhammad Asmara kutoka Al Ihsan TV. Leo katika kipindi chetu cha Street Dawa tuko hapa kuuliza watu juu ya PB POWER. PB POWER ni mtandao ambao ulianzishwa hivi majuzi juzi, ambao ulikurupuka hapa mjini Mombasa. Je, watu wanaweza kuweka pesa vipi? Na watu wako waliweka pesa kuanzia 1000 hadi 300,000. Na kutokea habari za hivi punde tumepata kuwa mtandao huo umefungwa. Je, ni watu gani waliopata athari hii? Na je, mitaani kuna semaje? Tuko hapa kuchukua maoni ya baadhi ya wakazi wa hapa mjini Mombasa. Karibuni. Katika pitapita zangu mitaa ya Kaloleni nilikutana na mzee ambaye pia alishiriki katika mchezo huu. Asalamu alaikum. Kwa majina?
Wa alaikum salam. Kwa jina ni Awadh Ahmed Omar.
Naam, je, kuna huu mchezo ulioanzishwa wa PB POWER. Wewe wajua PB POWER?
Naujua sana lakini niliambia wenzangu kwa hawa ni tapeli, hawa hawezi kufanya hayo mambo yakawa sawa sawa. Na wamechukua pesa zetu na sasa tunataka pesa zetu zirudi, na naambia wananchi wote kuwa hii ni tapeli, si ya kisawa.
Sasa wewe labda uliweka pesa ngapi ama
Niliweka 50
50,000 ama shilingi 50?
50,000.
50,000.
Mm.
Je, katika hiyo pesa umeregesha pesa yako ama
Nimepata mara mbili tu peke yake.
pesa ngapi labda?
Nimepata kama shilingi 6,000 hivi.
Pia vijana hawakuachwa nyuma katika kushiriki katika mchezo huu.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Swale. Hii mchezo wa PB Power nililetwa na rafiki yangu. Alikuja akanionyesha kwamba kuna njia ya kupata pesa. Na siwajua sisi vijana hatuna makazi, tumekaa. Nikashawishika mimi, maanake yeye alikuwa ananionyesha ana withdraw kwa M-Pesa hivyo. Nikashawishika, nikatafuta paka loan mimi, maanake mimi nimeingia 20,000. Sina pesa, nilitafuta paka loan nikaingia 20,000.
Je, katika hiyo 20,000 kwa siku ulikuwa unapata pesa ngapi?
Kwa siku nilikuwa napata 1,400 kila siku.
Kila siku bila kufanya kazi yoyote.
Ufanyi kazi yoyote, we kila siku 1,400 inaingia kwa M-Pesa yako.
Sasa ilikuhamasisha vipi ama ilikushawishi vipi wewe mpaka kuingia?
Niliona yeye pia ni kijana kama mimi pia, ana kazi na anapata pesa hivyo. Mimi pia nikaona hiyo ni njia ya kupata pesa, ndo nikashawishika mimi pia kuingia.
Sasa hii mkasa tuliosikia watu wameblokiwa ama watu wazipata tena ile pesa, wewe imekuathiri vipi?
Mimi imeniathiri kwa sababu pesa yenyewe mimi nimechukua loan na hata nusu yake sijafikisha, nimepata nusu, nimepata kama 10,000. 10,000 ndo hiyo imefungiwa huko, account haifanyi. Imeniathiri hivyo, maanake pesa hata si yangu, ni loan nimechukua.
Naitwa Muhsin Abdallah.
Naam, je, umewahi kusikia kuhusu PB POWER?
Naam, hiyo kitu nimeisikia kwa muda mchache sasa hii kama wiki mbili hivi.
Je, umewahi kucheza au umewahi kusikia mtu amecheza?
La hasha, hapana. Hiyo kitu nimesikia marafiki zangu wakinishawishi, wakiniambia niingie. Lakini moyo ulikuwa haunipi. Kwa sababu gani? Hizi vitu ni za urongo. Mimi najua mtu amewahi kuliwa na vitu hizi za PB Power.
Sasa huyo mtu aliingia, yani amecheza, je, aliweka kiasi gani?
Ndugu yangu, nikianza kuhesabia watu walioweka tutomaliza sasa hivi. Maanake ni watu karibu 20 na nawajua wameweka, hata 50 wanaweza fika na wanaweka pesa mingi. Kuna mmoja hata jana tu hivi alikuja akauza viatu 2000, pea zake mbili akaweka 4000. Na kusema kweli jana na leo tu ile kitu ndo imefungwa na amepata shilingi 80 tu. Na hata hiyo 80 haiwezi toka wallahi. Mimi namsikitikia sana.
Je, ushauri wako kwa vijana, je, huu mchezo waingililie au kama ni vipi?
Hii mchezo kusema kweli ni kitu mbaya sana. Na kusema kweli mimi sishauri mtu aingie, hata siwezi ambia rafiki yangu yote aingie, hata kama kweli ina pesa. Nimeona watu wame withdraw 200,000, 300,000, lakini ni ya urongo. Mwisho wa siku utakuja kila pesa yako yote ichukuliwe.
Shukran sana. Mchezo huu haukusaza kina mama. Nilibahatika kukutana na mama ambaye pia aliwahi kushiriki.
Hiyo PB POWER nilisikia na nikaingia nikacheza huo mchezo, nikaweka 20,000, ilikuwa ni pesa zetu za kikundi. Tukaweka 20,000. Baada ya hapo ikawa siku ya kwanza tukapewa 1,400, mara ya pili 1,400, lakini kuanzia jana jioni ikakata.
Na kila tukipiga ni wateja. Kwa hivyo,
Je, ulijuaje kama hiyo pesa itoki ama alikuwa haitaki kutoka?
kwa sababu ilikuwa kila time ikifika ile pesa kuingia inaingia. Time yake inaingia vizuri. Yaani ile pesa ikiwa time yake ya kuingia inaingia vizuri, lakini kuanzia jana na tukijaribu kupiga tuwapata wateja.
So we kama mama, hiyo pesa yani ulishaishika vipi mpaka ukaingia?
Kwa sababu nilisikia wenzangu walikuwa wameweka na watu wakawa wanapata ile faida ambayo inaingia, ndo wakatushawishi na sisi tukaingia kama kikundi.
Sasa kama hiyo hasara imetokea, je, washauri vipi ama serikali kusaidia vipi?
La kwanza mimi nawashauri wenzangu wakiona michezo kama hii wasikimbile kuingia. La pili, naomba serikali tusaidie kupata hizo pesa zetu, kwa sababu ni pesa za vikundi, ni pesa lazima tuwe tukiziregesha kila mwezi.
Wako ambao pia walikuwa na maoni tofauti juu ya mchezo huu.
Kwa majina anaitwa Swali Athman.
Naam, je, umewahi kusikia kuhusu B Power ama umeshiriki?
Hiyo B Power nilisikia vijana hapa na nilijaribu kuwashauri kwamba bana, hii ni hakuna katika dini, jamaa hii haiko katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini walikataa. Na kwa upande mwingine sasa nasikia kwa wanatapeliwa. Kwa upande wangu mimi binafsi naona raha sana, yaani nafurahi sana. Hii huenda ikawa funzo kwa vijana wengine. Kwa yote hii mambo ya hiyo power, mambo ya kubet hakuna katika Ahlus-Sunna wal Jamaa jamaa. Kwa hiyo
Je, katika kuwashauri ama wewe uliona vipi kama ni urongo ama watatapeliwa?
kwa sababu hata kimtazamo pia mimi naona mwanzo ile kwanza ilikuwa ni haramu. Vipi wewe uweke 1000 lakini utapata kwa siku 140, kwa siku 90 itakuwa ngapi? Zaidi ya hiyo pesa ulioweka, ulifanyia kazi gani ndio umeweka? Shona. Na nilijaribu kwa shauri jamaa, hii ni hakuna, lakini wapi? Vijana hawakunielewa.
Je, katika mtazamo wako serikali ifanyeje kuzuia mambo kama haya?
Mnaona serikali wajaribu kuzuia, lakini kwa upande mwingine pia ni sawa kabisa walivyotapeliwa, sababu hawaelewi. Vipi mwafanya mambo ambayo hakuna jamaa katika dini yetu?
Je, katika kuwashauri vijana wa sasa katika kuingia katika hizi michezo, washauri vipi ama washauri vipi jamii?
Ndio. Ndio. Jamani, mimi jamii naishauri tuachane na haya mambo. Tuachane kabisa na haya mambo. Ni afadhali utumikie utoe jasho lako ndio upatelea halali yako kuliko mambo ya kubet, mambo ya hiyo B Power. Jamani, si katika dini, hakuna, haramu jamaa. Na washauri vijana wote tuacheni haya mambo jamaa.
Sisi kama jamii tunapaswa kujifunza kutokamana na makosa wengine. Kutokana na sakata hili tumejifunza kuwa vya bwerere huumiza. Mimi ni wako Amir Muhammad Asmara kutoka Al-Ihsan TV.